Finally, ladies and gentlemen, ule mwanaume aliyeweza kuua Lucy Adhiambo Oloo Ako kule upande wa Umrembo Village Sega ameweza kukamatwa kule Uganda. Oh my God, ladies and gentlemen, inasemekana kuwa on 19th of September ndiyo Lucy Adhiambo aliweza kuleta huyu mwanaume kutoka Uganda kuleta kufanya mfanyakazi wake wa boma, kwa sababu inasemekana kuwa bwana wa huyu mwanamke kwa jina la Lucy ako Nairobi na alikuwa anafanya kazi Nairobi. Kwa hivyo waliweza kukaa chini kama familia, wakaona ili kupata mtu wa kusaidia Lucy kule nyumbani ushago kufanya kazi, ikabidi waitane mfanyakazi kutoka wapi? Uganda. Inasemekana kuwa, ladies and gentlemen, aliweza kuleta huyu kijana on 19th of September. On 22 of September, mama mmoja wa hiyo village alipopita hapo katika hiyo boma akaona kama mkono ya mwanadamu imelandi kwa compound. Ule mama akapiga nduru, ni kama wakati na ambapo mbwa zilikuwa zinafukua fukua usiku, iliweza ama ziliweza kufukua ile mwili na ikaona ya mwanadamu zikaachana nayo. Ule mama akapiga nduru, wanakijiji wakakuja, wakaitana mapolisi, walipofungua hapo ndipo wakapata ni mwili ya mama ambaye ni mwenye boma. Jamani, ladies and gentlemen, oh my God, oh my God. Na ule kijana ambaye waliweza kumwajiri kutoka Uganda hawakumpata tena, hawakumpata. Inasemekana kuwa ile boma ilikuwa na pikipiki. Ule kijana alitoroka na hiyo pikipiki alipomaliza kuua huyu mama akaelekea upande wa wapi? Wa Uganda. So wana TikTokers, watu wakazidi kueneza mambo online, wakasema kuwa wasaidiwe na serikali ya Kenya na serikali wa Uganda washike huyu kijana, na kwa neema ya Mungu huyu kijana aliweza kushikwa huku kwao jana na maaskari wa Uganda, wakasema ni wewe tu ndio umeweza kutoka hapa, umekuja na pikipiki ya Kenya. So ladies and gentlemen, wakati na ambapo huyu kijana aliweza kutoroka na hii pikipiki, ni kama aliamua alifika pale, kwa sababu hakukawia sana. On 19th, on 22 akaua huyu mama na akaenda. Inasemekana kuwa huyu kijana alikuwa na dani maybe bas, wacha badala mimi kung'ang'ana kufanya kazi, wacha niue huyu mama nichukue hii pikipiki na niende nifanye kazi yangu. Ladies and gentlemen, inauma sana, inauma sana. So as we speak right now, huyu mwanaume ameweza kushikwa, ameletwa Kenya. Mwili wa huyu mama Lucy Adhiambo inafaa izikwe this coming Saturday ya tarehe 4 Oktoba. Akishazikwa ndio kesi sasa ya huyu kijana iendelee. Ladies and gentlemen, inauma sana kwa sababu hiyo sio kesi. Juzi tumeweza kuona Elburgon Nakuru County, tukaweza kuona tena mwili ya Pius wa 72 years akiwa na mke wake wa 70 years waliweza kupatikana tena wameuliwa na wamezikwa na shamba boy kutoka Uganda. Inasemekana kuwa ule shamba boy alikuwa na mahusiano na nani? Na mwanamke ama na msichana wa kazi wa hiyo boma. So walipogundua kuwa huyu shamba boy amepeana ule mfanyakazi wao wa kike mimba, walianza kuzungumzia ule shamba boy ama kumweleza huyo msichana atoe ile mimba, ama walikuwa na condemn ile relationship yao. Ule shamba boy akaamua kuua wazazi wote wawili. Alipoua Pius na mkewe, ule mfanyakazi msichana hawakumpata, na huyu shamba boy akazikwa, na huyu shamba boy akabaki akikuwa amekaa katika ile boma. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa hapo hapo Elburgon kuna mwili imeweza kufukuliwa ama imeweza kupatikana kwa mto fulani ikiwa imepoteza manyama zote, haitambuliki. So mapolisi hawezi tambua kwa sababu hawamjui. So imebidi waitane familia Ya kina ule msichana aliyekuwa akifanya kwa Pius wakuje wamtambue kama nini, kama hii mwili ni wa msichana wao. So ladies and gentlemen, as we speak right now, kuandika kijana kutoka Uganda kazi Kenya imekuwa na changamoto mingi, kwa sababu hujui mtu unayemwandika ako na akili gani, mtu unayemwandika amelelewa aje, mtu unayemwandika ni mtu aina gani. Kwa sababu hizi vifo ya wafanyakazi kuua wadosi wao imekuwa mingi Kenya sasa, imekuwa mingi. Kijana kama huyu ni kijana ambaye angetoka Uganda akuje Kenya afanye kazi ajisaidie kimaisha, kwa sababu mwanaume ambaye anatoka Uganda kukuja kufanya kazi Kenya sio mwanaume ambaye ako stable in life. Huwezi ndanganya. Huwezi ndanganya ati mwanaume ambaye anatoka Uganda kukuja kufanya kazi Kenya tu mwanaume ako stable financially. Hapana. Inakuanga ni mwanaume ambaye ameshinda na maisha Uganda kabisa, mtu wa chini. So ni watu ama ni mtu ambaye angekuja Kenya atulie, avumilie na hata asaidike zaidi Kenya. Lakini wakifika Kenya wanashikwa na tamaa. Wanashikwa na tamaa. Pia nyinyi house helps, wasichana wa Kenya, mukienda kufanya kazi kwa boma la mtu yeyote, usikuwe confused na anybody kwa hiyo familia, awe ameajiriwa, awe ni family member, usikuwe confused kuanza kufanya mapenzi na yeye. My friend, utauliwa. Hata kama iwe ni mtoto wa boss amekuwa confused na wewe, ameanza kufanya mapenzi na wewe, unaweza uliwa na boss wako. So as we speak right now, huyo kijana ameweza kushikwa, amewekwa kule ndani na wanangoja on fourth wamalize kuzika ule mwili ya ule tu mama. Akishazikwa, na bila shaka kesi yake itaanza sasa. So ladies and gentlemen, hao watu wa Uganda wameanza kuwa worse Kenya. Wameanza kuwa worse Kenya because we were not expecting Ugandans to come to Kenya and start killing people. Kusema ukweli, currency ya Kenya iko juu. The moment huyo kijana angefanya kazi vizuri Kenya, angeenda Uganda, imagine angekuwa millionaire. Because tunaamini kuwa currency ya Kenya iko juu sahihi sana. Tunaona hawa Burundi wanako hapa, wanateseka, wanabeba chai, wakiuza, wakifanya nini. Wa Rwanda wamejaa Kenya, wa Tanzania wamejaa Kenya, lakini hawa Waganda wamevuka mipaka. Sijui ni mazoeano gani, sijui ni nini, wamevuka mpaka. So hadi hapo tunashukuru sana serikali ya Kenya na tunashukuru sana serikali ya Uganda kwa kushirikiana ku make sure huyu kijana ambaye aliweza kuua Lucy Adhiambo ameshikwa na ameshashikwa vizuri na ameletwa Kenya. Mashtaka yake itafunguliwa na hukumu yake koti itakuja kutueleza. So up to now, ladies and gentlemen, kenye nataka niwaambie, ukiajiri mtu yeyote kutoka Uganda ama kutoka nje ya nchi, inatakikana ukuwe unajua huyo mtu mzuri, isije kuwa umeajiri muuaji wako. Ladies and gentlemen, inauma sana. Inauma sana kuona mtu ambaye ulikuwa umemtrust, mtu ambaye ulikuwa unamwamini unataka kumuinua maisha yake, anakuja kumaliza maisha yako. So tunazidi kufuatilia hii story ndani kwa ndani. Tukirudi hapa nitakuja ku update the information jinsi inavyoendelea ama jinsi mambo yako kwenye ground. So I'm your co-host Majoka Music. Make sure kama huja subscribe this channel, make sure you subscribe at least tufike 100K subscribers, na bila shaka mambo itakuwa amazing tu sana. Bye bye, Majoka hapa. Mwah.